Naapa kwamba nitaitumikia afisi ya Baraza la Mji la Mkoani na
Umetolewa kwa nyakati tofauti na afisa tawala wa mkoa wa Kusini Pemba Rashid Abdullah Ali mara baada ya kuapishwa kwa madiwani wateule na wale walioshinda katika wadi zao huko katika ukumbi wa baraza la mji Chake Chake na ukumbi wa Umoja ni Nguvu mkoani.
Ya utayari na kujikomiti kwamba tutakuwa tuko salama, tutakuwa na mashirikiano, tutakuwa na watunzaji wa siri, tutakuwa na watu wa maendeleo katika taifa letu hili. Kazi hii ni ngumu, lakini kazi hii wako ambao mnajitolea nyinyi wenyewe, wako ambao wananchi wenu ambao wamekuchagueni kuingia huku kusudi wakiamini kwamba mnaweza mkasaidia wananchi hao. Nakuombeni sana sana kabisa, mtufanyie wepesi, mtufanyie wepesi kwa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya wepesi wa uchaguzi.
Akitoa nasaha zake kwa madiwani hao, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mkoani Ali Juma Nasoro amewataka madiwani hao kushirikiana kujenga umoja ili kuweza kusaidia kusimamia vyema ukusanyaji wa mapato, usimamizi wa fedha za miradi katika wadi zao ili lengo la kuwepo kwao katika nafasi hizo ziweze kufikiwa.
Wananchi ni kuona tunakusanya fedha nyingi ili kuweza kupeleka katika miradi ya maendeleo. Nikuombeni Mheshimiwa Mkurugenzi na timu yako pamoja na timu hii ya madiwani, mategemeo yetu kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama tawala ambao tunasimamia ilani ya CCM kuona inatekelezwa.
Baadhi ya madiwani hao mara baada ya kula kiapo wamewataka wananchi kuwapa mashirikiano, huku wakiahidi kusimamia vyema kuhakikisha wanapinga rushwa na kuwasimamia ipasavyo wafanyabiashara ndogo ndogo ili wafanye.
Kila mmoja ataje jina lake. Mimi nimechaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Mji la Mkoani Zanzibar, na hapa kwamba nitaitumikia afisi ya Baraza la Mji la Mkoani na nitakuwa mwaminifu katika kutekeleza majukumu yangu ya mjumbe kwa kadri ya ufahamu na uwezo wangu katika kutekeleza Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, sheria za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kanuni na miongozo ya Serikali Kuu na serikali za mitaa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Shusheni. Tunaweza kukaa. Waje grupu la pili.
Ambao wafanya biashara masokoni, madukani, makero, nitapita nitaangalia kero zao, wauza biashara wa vigenge, na ambazo kero zinazoweza kufanyika kwa wakati huu nitazisimamia vizuri tu na ahidi.
Wasivunje sheria, atakapoambia sehemu hii hapa msikae, msifanye biashara, wasifanye. Lakini maeneo mengine yote tutajitahidi sana kuwasimamia na wafanye shughuli zao kwa maslahi ya wananchi wote, lakini kwa maslahi yao binafsi, lakini vile vile kwa maslahi ya taifa letu inshallah.
Rushwa ni jambo kubwa ambalo kwamba Mheshimiwa Rais amelipiga vita na lipo hapa Zanzibar. Je, kwa upande wako kama mjumbe wa baraza la mji hapa Chake Chake, unalizungumziaje kuhusiana na swala la rushwa?
Swala la rushwa kweli lipo na ni swala gumu kweli kuweza kutekelezeka, lakini tutajitahidi sana kadiri ya uwezo wetu tuhakikishe kwamba rushwa hiyo haipo, na tutajitahidi kuwafichua wale ambao wanatoa na wale ambao wanapokea ili tatizo hili kulivunja kabisa.
Kwa upande wenu nyinyi watendaji?
Rafa Mzee Amur ni diwani wa kuteuliwa na Mheshimiwa Waziri katika wadi ya Michenzani, na kikubwa tulichopanga kukifanya ni kuendeleza yale ambayo yalifanywa katika miaka 5 iliyopita.
Hasa katika kuendeleza na kukuza miradi ya serikali pamoja na miradi binafsi, tukihakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa ipasavyo na kila mtu anafaidika bila ya ubabaishaji, kwa kuwa serikali yetu ya sasa hivi ni serikali ya kupambana na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangiliwa.
Ni katika kukamilisha zoezi hili la madiwani, la uapishaji wa madiwani ambalo takriban limefanyika kote kisiwani Pemba katika wilaya zote kwa madiwani wateuliwa na wale walioshinda katika majimbo yao. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar,